Free Aron Atabek. Free Aron Atabek.
Mwandishi abambikiwa kesi na kusota miaka 14 jela akipitia mateso makali.
Free Aron Atabek. Free Aron Atabek. Free.
Hatimaye Aron Atabek, mwandishi wa habari na mshairi kutoka nchini Kazakhstan, aliyebambikiwa kesi na watawala na kupitia mateso makubwa akiwa gerezani, ameachiwa kutoka gerezani baada ya kusota kwa takriban miaka 15. Picha alizopigwa baada ya kutoka gerezani zinaonyesha hali halisi alichokuwa anakipitia gerezani, ambapo anaonekana akiwa amedhoofika na kubaki mifupa mitupu, huku ikielezwa pia kwamba anasumbuliwa na maradhi ya moyo na ugonjwa wa kisukari ambavyo vyote amevipata akiwa gerezani. Huku sababu kubwa iliyosababisha Atabek apitie mateso makali kiasi hicho ilikuwa ni msimamo wake wa kupinga utawala wa yule aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nursultan Nazarbayev kupitia kazi yake ya uandishi wa habari na utunzi wa mashairi. Basi agizo la kuachiwa kwa mwandishi huyo lilitolewa na mahakama ya Pavlodar City Court. Hiyo ni mnamo Oktoba mosi mwaka 2021, ikiwa ni takriban miaka 14 tangu alipokamatwa mwaka 2006, huku baadaye yani mwaka 2007 akahukumiwa kifungo cha miaka 18 jela. Agizo hilo lilifuatia kura zilizokuwa zinapigwa mitandaoni maarufu kama petition, ambapo zaidi ya wanaharakati wakubwa 2500 duniani kote walifanikiwa kuweka saini na kumlazimisha rais wa sasa wa nchi hiyo aweze kuagiza kuachiwa kwake mara moja. Huku mashtaka yaliyosababisha akakamatwa ilikuwa ni madai ya kuchochea maandamano na vurugu zilizosababisha kifo cha askari mmoja, huku zikiwa ni tuhuma ambazo ameendelea kuzikana kwa kipindi chote cha mateso yake. Wanaharakati wa haki za binadamu wanaeleza kwamba tuhuma hizo zilikuwa ni za kupikwa, likiwa na lengo la kumshikisha adabu kwa ukosoaji aliokuwa akiufanya kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo, ambapo taarifa zaidi zinaeleza kwamba tuhuma hizo zinaanzia katika tukio la maandamano makubwa yale yaliyotokea katika mji wa Almaty aliokuwa akiishi, ambapo wananchi wenye hasira kali waliingia mitaani na kuanza kuandamana wakipinga bomoa bomoa iliyokuwa inaendelea. Hali hiyo ilifanya jeshi la polisi kuingia mitaani kupambana na wananchi hao, ambapo katika makabiliano hayo askari mmoja aliuawa kwa kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali, wale waliokuwa wakipinga bomoa bomoa hiyo kwa madai ya kwamba ilikuwa ni kinyume cha sheria. Atabek alikuwa ni miongoni mwa wanaharakati waliopaza sauti zao kupinga uamuzi huo wa serikali, na hiyo ikawa nongwa kwa watawala. Yeye na wenzake kadhaa walikamatwa na kufikishwa mahakamani kisha kuhukumiwa kwa madai ya kuchochea maandamano na ile ambayo ilidaiwa ni kuhamasisha vurugu zilizosababisha kifo cha askari huyo. Basi baada ya hukumu, Atabek alipelekwa gerezani kuanza kutumikia adhabu yake mwaka 2007, lakini akiwa huko hali ilizidi kuwa mbaya kwake, japokuwa aliingia gerezani akiwa na afya yake njema kabisa. Mateso makali aliyokuwa anayapata yalisababisha afya yake ianze kuzorota, huku akionekana ni mtu mwenye hali mbaya zaidi. Inaelezwa ya kwamba alifungwa katika gereza lenye ulinzi mkali, huku akinyimwa haki zake zote za msingi na kuzuiwa hata kutoka nje kupata hewa safi. Muda wote akawa ni mtu wa kukaa ndani tu, huku sakafu ya chumba chake ikimwagwa maji yale yaliyokuwa na kemikali ya chlorine, hali iliyotajwa kumsababishia matatizo makubwa ya kiafya. Basi kibaya zaidi, hakuruhusiwa kuchanganyikana na wafungwa wenzake wala hata ndugu zake waliotakiwa kuja kumuona pale gerezani. Ama hakika hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Hali hiyo ilisababisha wanaharakati wa haki za binadamu kuanza mipango ya kumnasua kutoka kwenye mtego wa kifo, ambapo kampeni maalum ya Free Atabek ilianzishwa mitandaoni na kuendeshwa kwa muda mrefu. Baadaye serikali ilitaka kumpa msamaha mwaka 2012, lakini kwa masharti ya kwamba anapaswa kuanza kukiri makosa yake, jambo ambalo alilikataa na kumfanya endelee kupitia mateso makali. Baada ya kukataa msamaha huo, alihamishwa kinyemela kwenda kwenye gereza lililokuwa na ulinzi mkali zaidi, na akiwa huko alifanikiwa kuandika makala kali ya kumkosoa rais aliyekuwepo madarakani, na huyu si mwingine bali ni Nursultan Nazarbayev.
Makala hiyo iliyotolewa kimagendo gerezani bila askari kugundua na baadaye ikachapishwa katika jarida la mtandaoni lile la The Heart of Eurasia na kupata umaarufu mkubwa duniani. Huku hali hiyo ikaongeza hasira kwa rais aliyekuwa madarakani, ambapo mateso yaliongezwa maradufu. Mwaka 2014 ndugu zake walipomtembelea gerezani waligundua kwamba alikuwa amevunjwa mguu na askari wa magereza, ikiwa ni mwendelezo wa mateso, jambo ambalo lilikanushwa vikali na mamlaka za serikali. Na huku kuanzia hapo ndugu zake walizuiwa kabisa kwenda kumuona kwa miaka kadhaa. Kabla ya kukamatwa, Atabek alikuwa akifanyia kazi katika gazeti lake la Kaka aliloanzisha mwenyewe mnamo mwaka 1992, ambalo lilikuwa ni mwiba mkali kwa serikali pamoja na viongozi wa nchi hiyo waliokuwa wakikiuka misingi ya utawala bora, demokrasia na haki za binadamu. Lakini pia amewahi kutunukiwa tuzo kadhaa ikiwemo ya Almasi Kilish ya mwaka 2004 pamoja na tuzo ya Freedom to Create aliyopewa mwaka 2010 akiwa gerezani. Basi baada ya kuachiwa akitokea katika hospitali ya jeshi, Atabek alisafirishwa kwa ndege mpaka katika mji wa Almaty, kule aliyopo makazi yake, ambapo ndugu, jamaa na marafiki pamoja na waandishi wa habari, bila kusahau wanaharakati wa haki za binadamu walifurika kumpokea, lakini wengi wakaishia kutokwa na machozi baada ya kuona jinsi afya yake ilivyokuwa imezorota. Mpaka sasa hali yake ya kiafya bado sio njema, na ndugu zake wanaendelea na harambee ya kuchangisha fedha zile za matibabu pamoja na za kujikimu kimaisha. Na huyo ndiye Aron Atabek, mwandishi wa habari na mashairi kutoka nchini Kazakhstan aliyebambikiwa kesi na watawala wake, akasota jela miaka 14 na akapitia mateso makali. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.